Tarik, Brian ndo alikuwa kila kitu kwangu. Alikuwa akinisaidia mambo mengi toka enzi za uhai wa mama yangu mpaka mama yangu alipofariki, bado hakuwahi kuniacha.
Sasa Nai, yawezekana yeye ikawa sio fungu lako, kwa sababu kila riziki inatoka kwa mafungu. Mimi ndiyo mwanaume ambaye niliyepangiwa kuwa na wewe. Kwa hiyo mpaka sasa hapa nilipo na unaponiona pia na surprise yako.
Ni nini hicho Tarik?
Na kabla sijakwambia, naomba uniahidi kuwa huwezi kukataa.
Tarik, wewe umekuwa ni sehemu ya maisha yangu. Umekuwa mtu muhimu sana kwenye maisha yangu. Na ninajua unanipenda, huwezi kunifanyia kitu cha kuniumiza. Kwa hiyo nakuahidi sitokataa.
Nai, muda umefika sasa ya kukifanya kile ambacho nilichokipanga katika maisha yangu. Nai, nataka nikuoe.
Tarik, kweli?
Oh baby, yes I do.
Yeah.
Yes I do. Yes I do. Oh baby, yes I do. Yes I do. Yes I do. Oh baby, yes I do. Yes I do. Yes I do. Oh baby, yes I do. Yes I do. Yes I do. Oh baby, yes I do. Yes I do. Yes I do. Oh baby, yes I do. Moro Town boy. Kwenye
Agnes,
Abe,
mimi nimekuja leo nina shida.
shida gani mdogo wangu?
Nasamani kama nitakuvunjia heshima dadangu. Lakini nikaona shida yangu nikija kwako unaweza ukanisaidia.
Sawa.
Kiukweli nampenda sana Brian. Na nishajaribu kuongea naye mara nyingi tu. Lakini hataki hata kunisikiliza. Anasema kuwa na mwanamke wake mwingine. Anampenda mwanamke ambaye anaenda kuolewa, Agnes. Brian haoni upendo wangu kwake. Anamng'ang'ania tu yule mwanamke, sijui amempa nini. Na ndio maana nikakaa kule nikawaza, nikienda kwa Agnes itanisaidia shida yangu. Uongee naye Brian, mimi nampenda, tena nampenda sana. Na nipo tayari kwa lolote lile Agnes. Na kuahidi nikiwa na Brian hatajutia. Kwa shida yangu ndio hiyo Agnes, naomba unisaidie.
Ndugu yangu, mimi nitajitahidi kuongea na Brian. Lakini kwa jinsi mdogo wangu alivyokuwa mbishi na king'ang'anizi, yaani huyo Naima sijui amempa kitu gani. Umeona? Mimi nitajitahidi kuongea naye, lakini sidhani kama atanisikiliza. Brian ni mbishi. Yaani Brian akiwa na jambo lake ni hilo hilo kaling'ang'ania. Kwa hiyo mimi nitajaribu kuongea naye tu. Endapo atanisikiliza, utapata jibu zuri kutoka kwangu.
Nakuomba Agnes uongee naye. Nadhani wewe atakuelewa, wewe ni dada yake. Ukikaa naye chini ukamueleza vizuri atakuelewa tu.
Na isitoshe, huyo binti mwenyewe alikuwa bado ana mazoea ya kuja hapa. Nilishampiga marufuku hapa asikanyage, lakini Brian humwambii kitu. Sasa sidhani. Tajitahidi tu kuongea naye arudishe moyo nyuma, awe na mahusiano yake mapya mdogo wangu. Maana naona tu ni anateseka. Yaani amekuwa busy na binti ambaye tayari huyo binti nasikia hivyo hivyo kwamba ana mpenzi wake mwingine na anatarajia kuolewa. Lakini kila ninavyomwambia Brian, yani hanisikii kwa chochote. Anahangaika, anateseka, ni kulia, kuwa na stress, yani muda wote yuko tu anavyojisikia yeye. Na nilishamshauri pia, jaribu kuwa na mahusiano na mtu mwingine, angalau upunguze hizo stress zako, lakini hanisikilizi. Bado ana imani kwamba Naima hataolewa na mwanaume mwingine, atabaki kuwa na yeye. Sasa kwa kuwa umekuja hapa nyumbani, mimi nitajitahidi tu niongee naye. Nitamweka chini, nitamueleza kila kitu kuhusu ujio wako. Kama atanielewa, nadhani utajua. Na kama hatonielewa, jibu pia utalipata.
Sawa Agnes.
Huo ndio uamuzi alioniambia kuwa anataka kunioa haraka sana na hataki kuona tunaendelea kuishi kama hivi tunavyoishi.
Uamuzi wake ni sahihi sana. Hata mimi nilikuwa nawaza siku moja jambo kama hilo litokee upande wako. Nimefurahi sana.
Neema, unajua nampenda sana Tarik, kwani amenibadilishia maisha na amenifanya kuwa mtu mwingine kabisa, na mpaka sasa namiliki biashara yangu, jambo ambalo sikuwahi kutegemea kabisa yani.
Kila kitu kinapangwa na Mungu, na hii yote ni mipango ya Mungu. Na natumaini sio hili tu, kuna mengi yanakuja upande wenu. Na nafikiri hata Brian akisikia hizi taarifa atafurahi sana, maana kila siku alikuwa anakuombea mazuri upande wako.
Neema, Brian hawezi kuzifurahia hizi taarifa na wala hawezi kuniunga mkono.
Kwa nini asizifurahie hizi taarifa wakati yeye ndo kila siku alikuwa anakuombea wewe upate mwanaume mzuri atakaye kupenda na atakaye kubadilishia maisha yako? Sasa iweje asizifurahie hizi taarifa?
Yale maneno yote aliyokuwa akiongea Brian alikuwa akijizungumzia mwenyewe.
Unamaanisha nini kusema alikuwa anajizungumzia yeye?
Brian alikuwa akinipenda kimapenzi na sio kama dada yake.
Unasemaje?
Ndiyo, mimi nilikuwa namchukulia kama kaka yangu, lakini kumbe kwake haikuwa hivyo. Alikuwa akinipenda kivingine na hakuwahi kunichukulia mimi kama dada yake.
Wewe umejuaje kama alikuwa anakupenda kimapenzi na sio kama dada?
Dada yake ndo ameniambia ukweli wote, na hata nilivyomuona yeye mwenyewe nilipomuuliza hakunijibu chochote. Badala yake aliniangalia tu kwa hasira na akaingia ndani.
He! Makubwa. Ehe. Wewe umechukua uamuzi gani?
Mimi nilichoamua ni kuwa na Tarik, kwani nampenda sana na ameniahidi vitu vingi sana.
Naima, nikuulize swali.
Niulize.
Unampenda Brian?
Nakupenda, oh nakupenda, nakupenda, oh nakupenda.
Brian! Brian!
Naam dada.
Njoo mara moja. Naomba ukae pale na maongezi kidogo na wewe. Mimi nimekuita mdogo wangu. Nataka tuzungumze kidogo.
Sawa.
Pia nataka nikushauri kama hutojali. Iko hivi. Yaani kutokana na mambo yote uliokuwa unayapitia nyuma kuhusu Naima, mimi naona umeteseka sana mdogo wangu. Sitaki tena uendelee kuumia. Hivi kwa nini usianzishe tu mahusiano mengine kwa Lecho? Unajua kama Lecho anakupenda na alikuja mpaka hapa. Ameniambia mengi sana kuhusu wewe. Amelia sana binti wa watu. Yaani amelalamika sana. Lecho anaonyesha kukupenda, lakini wewe hauna mpango naye kabisa. Kwani usirudishe moyo nyuma mdogo wangu, ukaanzisha mahusiano mengine? Utaendelea kuumia hivyo mpaka lini? Eh? Hebu jifikirie. Angalia ulivyokuwa unateseka. Yaani unamhangaikia Naima, lakini Naima ana mahusiano yake mengine. Naima hawezi kuwa tena na wewe.
Poteza muda, usiwe tu na mahusiano yako mengine na wewe ukawa na furaha.
Kwa hiyo dada huyu mpumbavu kaja kuongea ujinga wake hapa nyumbani, si ndio? Na nilishamwambia kwamba mimi simpendi, mimi na mpenzi wangu. Hivi ni kwa nini anapenda kwa king'ang'anizi? Hata kama Naima anipende, lakini mimi nampenda, sio yeye. Sasa dada, ngoja nimfuate. Nitakachomfanyia atakuja kuhadisia na kuambia dada yangu.
Wewe unaenda wapi sasa? We Brian. Brian.
Nilivyokuona mara ya kwanza, moyo wangu ulijibu kabla ya
Brian, karibu. Siamini kama uko hapa.
sauti.
Natumai maneno ya dada umeelewa kabisa, na ndio maana uko hapa. Brian, mimi nakupenda na ndio maana najaribu kufanya yote haya kwa ajili yako.
Unampenda nani? Hivyo mwanamke, nikwambie kiasi gani kama mimi sikupendi? Na kipi kilichokusukuma mpaka uende kwa dada yangu ukaja kumwambia huu utumbo wako, si ndio? Nimeshakwambia nikueleze mara 1000 kwamba mimi nina mwanamke wangu.
Brian, ni mwanamke gani wewe unampenda? Unampenda mwanamke ambaye hakupendi? Ina maana wewe hisia zangu huzioni? Nafanya kila kitu kwa ajili yako, yote pia huoni Brian. Brian, mimi nakupenda.
Mimi sikupendi, achana na maisha yangu, acha kunifuatilia wewe. Nitakuja nikufanyie kitu kibaya. Tena nakwambia kuanzia leo hii sikaa mbali na maisha yangu. Umenielewa? Niache.
Brian. Brian, mimi nakupenda.
Najua nipo kama mtoto kwako, sichoki kulilia pendo. Naonekana kakituko kwako na ukosa uwepo wako, najitahidi lakini safari bado. Naonekana kaking'ang'a, navumilia, napambana nipate upendo wako, lakini bado nakazana, ila mbele naona kiza, sioni pa kukimbilia. Natamani
Kamwe siwezi kuisahau sehemu hii, nyumba ambayo mimi imenilea na nina kumbukumbu nayo kubwa sana, lakini sina budi kuiacha mama. Huko uliko nafikiri una amani sasa kuona mwanao anaishi vizuri. Naanza kuyakumbuka maneno yako ulioniambia kuwa si kila binadamu atakutazama kwa ubaya. Mama, asante sana kwa kunizaa na kunifanya niwe mwenye bahati sana. Mwanao nakaribia kuolewa, na hii ilikuwa ni ndoto yako kuona mwanao naolewa na mwanaume ninayempenda. Naahidi pia kuitunza hii nyumba, kwani hii ndiyo hazina yangu. Brian.
तू ही तो जन्नत मेरी, तू ही मेरा जुनून, वे Pepo yangu, wewe ndiye shauku ya moyo wangu.
तू ही तो मन्नत मेरी, तू ही रूह का सुकून, wewe ndiye dua yangu na pumziko la roho yangu.
Wewe ndiye baridi ya macho yangu na mlango wa moyo.
Sijui mengi duniani, lakini kitu kimoja.
Brian, kwa nini unanichukia ikiwa mimi sio mwenye makosa? Brian, sio wewe ndo ambaye ulikuwa ukiniambia mimi unaniombea kila siku niweze kupata mwanaume ambaye atakayenipenda na kunitunza? Si ni wewe ambaye ulikuwa ukiniombea mimi niweze kuishi maisha mazuri? Kila siku ulikuwa ukiniambia kwamba unaniombea nipate mwanaume atakayenipenda na kunijali. Kwa nini unanichukia? Brian, mimi nafuata moyo wangu sasa. Mimi kwa sasa nakwenda kuolewa Brian. Hata mimi nakupenda pia, lakini kwa sasa nakwenda kuwa mke wa mtu. Na usikiliza moyo wangu sasa Brian. Kuanzia sasa hutaniona tena kwenye maisha yako, na naomba unisahau kabisa katika maisha yako.
तू ही तो जन्नत मेरी, तू ही मेरा जुनून, wewe ndiye pepo yangu, wewe ndiye shauku ya moyo wangu.
तू ही तो मन्नत मेरी, तू ही रूह का सुकून, wewe ndiye dua yangu na pumziko la roho yangu.
Wewe ndiye baridi ya macho yangu na mlango wa moyo.
Sijui mengi duniani, lakini kitu kimoja tunajua.
तुझ में रब दिखता है यारा मैं क्या करूं, दुनिया को ना मंगावा बिंगू।
Mpenzi nifanye nini, तुझ में रब दिखता है, यारा मैं क्या करूं।
Kila nikikuona moyo wangu unainama kwa mapenzi, sajde sar झुकता है यारा मैं क्या करूं, तुझ में रब दिखता।
Brian! Brian!
Vipi, mbona kama hivi?
Dada yako amegongwa na gari, amewaishwa hospitali. Fanya haraka twende.
Unasema mama dada?
Fanya haraka twende.
Brian, usilie, jikaze.
Recho, siamini ni kwa nini. Ni kwa nini Mungu amenipa mtihani huu? Ni kwa nini amemchukua dadangu mapema wakati dadangu ndio alikuwa tegemezi langu, ni kama mzazi wangu. Hivi leo siko naye tena.
Kikweli inaniuma sana. Naumia. Nashindwa kuvumilia Lecho. Haya maumivu ni makali sana.
Brian, mimi niko na wewe hapa. Na siwezi kukuacha kwenye matatizo kama haya. Niko na wewe bega kwa bega. Ni ahadi yangu nilikuahidi kwamba siwezi kukuacha Brian. Iwe kwenye shida ama kwenye raha.
Lecho, nashindwa kuvumilia. Hivi ni kweli? Ni kwa nini? Jamani dada yangu, roho yangu inaniuma sana.
Jikaze Brian. Hutakiwi kulia. Hutakiwi kulia kama hivi Brian. Sasa ukilia mimi nitafanya nini? Natakiwa hapo uwasiliane na ndugu ili tujue msiba huu unafanyika vipi Brian. Sasa wewe ukilia tutafanyaje? Jikaze Brian, usilie. Naomba ujikaze Brian. Jikaze. Twende ndani basi kwanza ukapumzike.
Mbele naona kiza, sioni pa kukimbilia. Natamani hata siku zirudi nyuma. Nilikuwa kama kipofu, sikuweza kuyaona ya dunia.
Tarek! Tarek!
Maana tayari ishafahamika kwa sisi ndio tufanye ile tukio zima la ubakaji.
Mjomba, nakuuliza kwa nini Tarek amekimbia baada ya kuona?
Mbele naona kiza, sioni pa kukimbilia.
Nai, umekuja kufuata nini tena hapa? Si ulishaambiwa hapa usije? Lengo lako kuja kunitonesha tena kidonda.
Natamani hata siku
Nimeshapona.
Kweli ndugu yangu, mimi nimetoka hapa.
zirudi nyuma.
Nimetoka hapa na naye kwenda kutambulishwa kule kwa yule mjomba wake.
Nilikuwa kama kipofu, sikuweza kuyaona ya dunia.
Lakini mjomba ambaye niliyemkuta kule ni yule mjomba ambaye alishuhudia tukio zima.
Niloyategemea sio haya niliyopitia.
Yule kijana ndio chanzo cha kifo cha mama yako.
Hivi binadamu,
Mwanaume niliyempenda na kutegemea kuwa ndiye atakayekuja kuwa mume wangu ndiye aliyembaka mama yangu.
kisa mali utu unapotea.
Ndugu yangu, hapa hakuna cha kufanya zaidi ya kutoroka tu, hapa ni kukimbia.
Tutaenda wapi? Popote tutapoenda lazima tutafutwe.
Wanatazama mbele tu bila kurudi nyuma.
Mama, najiona mkosefu sana mbele yako.
Nalia kwa uchungu, maisha yangu ni machungu hadi kuna muda najichukia.
Nilikuahidi kulipiza kisasi kwa wale waliokufanyia unyama.
Mama yangu kipenzi changu alisimama nami kwenye shida na raha, alinipa tumaini kwenye tabu na njaa. Lakini binadamu wasio na haya, oh, binadamu